Nasikia uchungu sana. Wakenya wanatusi mama President Suluhu.
Congratulations Mama Suluhu Hassan kuapishwa na wanajeshi. Then sasa wenye walikuwa wanapiga kelele ati Mama Suluhu Hassan watu watoke waende maandamano. Nimestuka sana. Suluhu Hassan watu wamemwendea maandamano, watu wamekufa watu 400. Na kwa watu 400, watu 300 ni wakina Njoroge, wakina Mwangi. Kwa hivyo ni picha mbaya sana. Wakikuyu kutoka Kenya kuenda maandamano Tanzania ni kitu mbaya sana, na hiyo kitu tunastumu sana sisi kama Wakenya. Suluhu Hassan, congratulations, na umetupea picture mzuri sana. Umetufundisha jinsi ya kudeal nao hii group yenye inajiita goons. Umetupea kazi rahisi sana. Kwa hivyo sasa tuko kwa njia ya kunyorosha Africa, East Africa. Kwa hivyo Tanzania, tumetoka Tanzania. Next tunaingia Uganda. Uganda pia Museveni ataapishwa hata na kura moja, hata akipata nusu kura ataapishwa. Na mjaribu mcross hapo muende hadi maandamano, mtapigwa huko, mtajua kuungwa ni nje. Tukitoka hapo tunaingia Kenya. William Samoei Ruto hata akipata kura moja atatangazwa Migingo Island. Na si mnajua huko ni mapanga le awanlege. Kwa hivyo Kenya ni wanlege, na sisi kama Wajaluo, sisi round hii ni business community, tusipate mtu kwa barabara. Sisi pia hatutaki watu waharibu biashara yangu ya kuuza dawa ya mende, sumu ya panya. Hiyo siku Ruto akishatangazwa na kura moja huko Migingo Island, alale Kisumu wiki moja. Alale huko Kisumu wiki moja, na sisi tutakuwa business community hapa Nairobi, tutajigawa. Na round hii roadblock inawekwa Githurai 45 kuendelea huko. Zile gari mbaya zote za Kenya za kutupa maji mbaya, matia gas isiletwe ile ya China, Ruto. Tear gas tengeneza India, ya India ndio kali sana. Tupeleke Mount Kenya ile yenye ukipiga inaua mpaka majani chai, inaua mpaka ng'ombe ya maziwa. Hey, sisi tumeamua mbaya mbaya. Wamesema hao ndio wanapiganga kura ya president na hao ndio wanatoa. William Samoei Ruto, leta tear gas ya India. Tear gas ambayo ukipiga ndani ya majani chai, majani huwezi mea for 100 years. Hiyo ndio kitu ninataka William Samoei iletwe hapa Kenya. Marungu za jembe zenye hazivunjiki pia utuletee sisi kama business community, biashara yetu isiharibiwe. Kwa hivyo sisi business community tutakuwa Nairobi Town CBD tukilinda biashara yetu. Na mimi nataka kuambia William Samoei Ruto, Raila Amolo Odinga, wakati Uhuru Kenyatta alikuwa president, William Samoei Ruto ulisimama mbele ya umati na ukasema Uhuru Kenyatta siue watoto wako. Sisi pia leo tumesimama hapa tukikuambia William Samoei Ruto, usituangushe 2027. Hata kama utapata kura moja, tangazwa na hiyo kura. Sisi tuko nyuma yako na support yoyote unaweza taka. Kama ni business community tuko hapo. Kama ni rungu ya jembe, utuletee ya kutoka Congo Forest yenye haivunjiki. Utuletee rungu ya jembe ya Congo Forest yenye haivunjiki. Hiyo siku mimi najua mtu wa kudeal nayo. Mtu nikiona amevaa koti kubwa akisema haki yetu, najua hiyo ndiyo adui, rungu kwake mpaka koti iraruke. Nikiona mtu anasema gai mwadhani, akiita tu mbao kefao rungu, akiita tu mbao kefao rungu, hao ndio najua ni watu ambao hawataki Ruto. Kwa hivyo mimi najua Wakenya wote wanataka William Samoei Ruto na wameamua ni Ruto two term. Na Ruto ukishaingia kwa two term, tunakuruhusu ubadilishe katiba, ubadilishe katiba uende hata miaka 100. Tusazoea uongozi yako. Mimi William Samoei Ruto, hata ufanye nini, mimi nimeaccept uongozi yako. Bora tu mimi nasikianga watu wanasema economy. Economy iko sawa. Bora kama Ruto hawezi ninyang'anya ugali yenye sawa kwa meza. Economy iko sawa. So pesa ilale Homa Bay. Na hakuna mwenye ananyang'anya ugali yenye kwa meza. Economy iko sawa. Na William Samoei Ruto, saa hii sisi tumebaki na Raila the Holy Spirit. Tunakuomba 2027 weka tu picha ya Raila kwa ballot box. Weka tu picha ya Raila. Ndio tena utangazo umeshinda. Tukuje na handshake. Mtu kama mimi na Galvin Okoth Gaucho tukuje handshake. Sisi tuko na spirit ya Raila. Utupe kitu hata mimi pia nikuwe minister. Na mimi ukinipea kazi yoyote unipee tu hii ya kudili na mapolisi. Hiyo ndio mimi nitadili nao vizuri.
Kwa sababu najua maadui yetu wa Kenya. Kwa hivyo mimi naomba William Samoei Ruto 2027 usituanguse. Make sure umetangazwa. Na saa hii Kenya uko na uhuru. Ukitaka kuuza kitu hakuna mwenye unauleza. Bora tu uende Kisumu Kondele. Utangaze na Wakisumu wainue mkono juu. Uza kila kitu, kitu usiuse ni kitu moja. Country bus ya Waluhya na Wajaluo kuenda nyumbani. Kitu yoyote uza. Yes. Sisi tunajua. Na Ruto tunakuomba. Kuna kitu moja ambaye haileti ushuru hii Kenya sana. Hii barabara yenye Mwai Kibaki alitengeneza hii ya kuenda Othaya, Thika Road. Weka hapo roadblock na uweke pochi la biashara yenye hawezi reverse. Mkikuyu akipita na gari 110,000 yapite. Kama si hivyo biashara yao yote Githurai 45 kurudi nyuma. Sisi tuko sawa na serikali yako William Samoei Ruto. Tuko sawa kabisa, tuko sawa. Hapo kwa hii kiti ya Ogola, hii kiti ya Ogola yenye ulipea Kikuyu, pea Oscar Sudi, amesoma sahii ni doctor professor. Oscar Sudi sahii amesoma. Yes, na sisi tunajua 2027 sisi kama Nilote tunajua mwenye anaenda kutangaza kura, chairman wa IEBC ni Nilote, ndugu Yole Yangapuo. Tunajua pastor mwenye atatuombea tukishatangaza Ruto ni Nilote Ole Sapit. Tunajua president ni Nilote William Samoei Ruto Dhiambo. Tunajua mtu wa kulinda Ruto na mawe ni Nilote Jaluo Onyango Dhiambo Uma. Tukipata njoo hii, wewe ni wewe. Kwa hivyo sisi tunaambia William Samoei Ruto, sasa uko na uhuru Kenya, lazima ufanye kitu ambayo inaitwa tough decision, ndio Kenya iendelee mbele. Umejua sisi hapa Kenya hao watu wamezoea kutujengea nyumba za mabati kando ya mto yenye haina kabiro, nyumba imekaa hivi na tunalipa. Na kwanza sisi Wajaluo ndio wanatuweka hapo kando ya mto, na tuko na vitu expensive, tuko na home theater, tuko na ma TV LG. Hao naye wanafanya biashara Nairobi na wanalala Kiambu. Sasa hii William Samoei Ruto amekuja. William Samoei Ruto sasa amekuja na ametuletea affordable. Mimi pia Jaluo nilale kwa nyumba ya mawe ya ghorofa. Kwa hivyo iko sawa sana. Wenye waliuza masamba zao za jaba huko nyumbani wakuja kujenga Nairobi. Ruto, ukiona nyumba yenye kando ya mto 300 meters bomoa, si ya Jaluo. Hiyo ibomolewe. Kwa hivyo sasa tuko sawa Kenya na 2027 Ruto, usituanguse sisi kama madayadu wako, na sisi kama wafuasi wa Raila Amolo Odinga hatutaki kingpin, hatutaki kingpin. Sisi ni kama wafuasi wa Simeo Ndeto. Sisi hiyo kaburi ya Raila ndio itakuwa inatupea direction. Kwa hivyo hiyo kaburi ishatupea direction. Mimi kwanza nimeota Raila akiniambia ati huyo mtu wa koti kubwa ananifuatia nini? Nimeota leo Raila amenitumia ndoto, ananiuliza huyu mwenye amevaa koti kubwa ananikimbizia nini? Kwa hivyo mimi sijui mwenye anavaanga koti kubwa. Kama unajua unavaa koti kubwa kama Mbuta Lukanzu, Pepe Kalle, Awilo Longomba, Bozi Boziana, Luambo Makiadi, Raila kuna na kesi. Sijui kitu tulifanyia Raila, lakini ameniletea ndoto. Mwenye anavaa koti kama ya Mbuta Lukanzu anamfuata mbio kwa mkaburi. Tunataka kujua ni nani. Kwa hiyo mimi naomba baba yetu Raila Amolo Odinga uniletee ndoto. Uniambie nini huyu mtu wa koti kubwa anakufanyia. Kama alichukua mchanga yako ya kaburi, tukuje tuchukue. Kwa sababu hiyo ndio nyota yetu si kama Wajaluo. Asanteni.